Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Mimi naitwa Mchungaji Zaburi Kisimbo, ni mwenyekiti wa maridhiano na amani katika ngazi ya wilaya ya Same. Sisi kama wachungaji tunayo nafasi ya pekee sana. Sisi tunao waumini wetu wako na watoto hawa ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha Wakristo wetu, wanajamii na watu wote kwamba hebu tuwathamini watoto hawa ambao wana mahitaji maalum, hebu tuwapende, maana wao pia wanahitaji msaada kama wengine, wanahitaji faraja kama wengine, wanahitaji amani kama wengine, wanahitaji furaha kama wengine. Hebu tuwahudumie, tusiwafiche nyumbani, hebu tuwatambue na hebu tutoe taarifa zao ili tuwasaidie wapate kuishi maisha mazuri, maisha yenye baraka na furaha katika maisha yao. Kwa hiyo sisi tunayo nafasi kubwa, maana tuko na jamii, tuko na waumini wetu ambao wana watoto ndani ya jamii zetu.
Ninaitwa Bakari Daudi Singo. Mimi ni mwenyekiti wa SHIVYAWATA wilaya ya Same kwa watoto watu wetu wenye mahitaji maalum. Familia na jamii kwa ujumla zisiwabague hawa watoto, zisiwanyanyapae hawa watoto. Hawa watoto ni watoto wetu, na ulemavu si maradhi. Wapokee kwamba hao ni watu na wanastahili huduma kama watoto wengine, ili kuepuka sasa mila potofu, kuepuka unyanyapaaji, kuepuka ubaguzi ambao utakuwa watoto wetu wanakosa hata uwezo wa kuitika wanapoitwa.
Naitwa Onesmo Lukumai, mratibu shirika la Faraja Forward Tanzania. Taendelea kutoa elimu kwenye jamii namna gani jamii inavyotakiwa kuwaona watoto wenye ulemavu kuwa ni watoto kama watoto wengine, na kuondoa dhana potofu kwamba mtoto mlemavu ni laana, mikosi au kulogwa. Wakati mtoto mlemavu akipatiwa mazingira, huduma za mapema, anaweza akafurahia maisha kama watoto wengine katika familia. Hivyo tunaitaka jamii iendelee kudumisha utu, heshima na kuthamini watoto wenye ulemavu. Faraja Forward inawafikia watoto wenye mahitaji maalum wakiwa manyumbani kwao kwa njia ya mobile health clinic au kliniki inayotembea. Njia ya pili ni kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanaishi kwenye hizo familia.
Kwa majina naitwa Dr. Alex P. Alexander, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Same. Ulemavu sio swala la fulani peke yake, ulemavu ni swala la jamii. Leo uko salama, unatembea salama, lakini kesho yake huijui, kwa sababu tunatembea na vyombo vya moto na chochote pia kinaweza kikakutokea. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii nzima kuendelea kushirikiana na wadau, tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba walemavu wanapata huduma stahiki za kimatibabu, huduma stahiki za malazi na chakula, ili waendelee kuishi na kufurahia maisha kama wote tunavyofurahia maisha. Upande wa wadau wa Faraja Forward, napenda niwashukuru sana kwa sababu kwa muda ambao tumefanya nao kazi wa mwaka mmoja na halmashauri ya wilaya ya Same tumeweza kuwafikia watoto zaidi ya 79 ambao ni walemavu kwenye kaya mbalimbali, na watoto wao tumewaunganisha kwenye matibabu, lakini pia mbali na matibabu watoto wao pia wamepata vitimwendo na wanafanyiwa mazoezi ya physiotherapy mara kwa mara kuwarudisha kwenye hali yao ya utimamu wa kimwili. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa watoto 79 ni watoto ambao pasi na kwenda mbele kama jamii, kama serikali, kama wadau na kuwafikia, pengine ni watoto ambao hata kuliona jua la Mwenyezi Mungu wasingeweza kuliona kwa sababu hawakuwa wanapata msaada wa vitimwendo, lakini kupitia ushirikiano na taasisi na sisi kama serikali kuweka nia ya pamoja ya kushirikiana tumeweza kufikia hapo.
Kwa majina naitwa Umi Hamisi Masiki, mjumbe kwenye vyama hivi vya kuwaangalia watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo shirika hili Linazunguka sana kwenye jamii wakishirikiana na serikali kuona kwamba hawa watoto wanaonyesha kwamba watoto kama hawa wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo watu wasiwanyanyapae watoto na wasiwafiche, kwa sababu ukimficha mtoto yule unamnyima haki yake. Faraja inafanya kazi na serikali. Mtu aliyemficha mtoto mlemavu amuonyeshe, amtoe, kwa sababu ukimficha unamnyima haki na hata kuwapata maendeleo na itaendelea kuwa mlemavu siku zote. Lakini ukiwatoa, Faraja inajua inampeleka wapi huyu mtoto, wa kunyoshwa miguu, wa kusoma, watasoma. Serikali iko imara kwa ajili ya kuwanyanyua hawa watoto walemavu na kuwasaidia jamii. Naomba tuwatoe hawa watoto, tusimame nao, tusione aibu. Hakuna aliyezaliwa kuomba hilo, na wengine amezaliwa hivyo, lakini akitengenezwa anatengenezeka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.